لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Ad-dinu nasihatun, dini ni kupeana nasaha, dini ni kunasihiana. Bismillahi rahmani rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala shahru siyam ala al-ayyam qad fadla haqqan fihi kitabullahi qad nazala tuba li'abdin ata'a Allaha mujtahida wa bidhikri fihi aw al-Qur'ana mushtaghila. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, kipindi hewani ni umuhimu wa dua. Katika munasaba mwezi mtukufu wa Ramadhan tunakuletea ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha. Na katika siku ya leo ya Ramadhani 12 1446 Hijiria tutajifundisha jambo ambalo mfungaji wa Ramadhani kama atasikiliza, akazingatia, akayatafakari na kufanyia kazi, funga yake ataichukua kwa tahadhari kubwa tangu kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Mada yetu ya leo, khamsun, ni mambo matano yuftirna saim, yenye kumfunguza mfungaji. Allahu akbar. Na katika hayo matano hakutakuwa na kula wala hakutakuwa na kunywa, lakini yatamfunguza aliyefunga hata kama hajala, hata kama hajanywa. Ndugu yangu katika imani, inama hiya dhunub, bila shaka haya ni madhambi. Idha ataha saim, atakapoyaendea mwenye kufunga, nushat thawabu saum, hufuta thawabu za mwenye kufunga. Wala yanaluhu illa aljui wal atash, na wala hapati huyo mfungaji isipokuwa njaa na kiu. Bila shaka mfuatiliaji wa kipindi hiki utakuwa umepata na hamu, umepatwa na shauku kutamani kusikiliza ni yepi hayo matano yenye kumfunguza mtu aliyefunga hata kama hajala, hata kama hajanywa. Al-awwal, jambo la kwanza kabisa, alkadhib, ni kusema uongo. Ndugu zetu wa kule Mombasa, Kenya, wasema ni kusema urongo, kuongopa kwa lugha ya Bongo. Kule kusema uongo kunaweza kumfungulisha mtu aliyefunga pasi na kula chakula chochote wala kunywa kinywaji chochote. Athani, jambo la pili, alghiba, kusengenya, kuzungumza mambo ya mtu mwenyewe hayupo kwa kutaja mabaya yake. Akiwepo mwenyewe unaogopa kusema, akiwepo mwenyewe unaona haya kusema, unamstahi, unamstiri, lakini akikupa mgongo tu utaanza kuzungumza kadha wa kadha, mambo ambayo unashindwa kuelewa au unashindwa kutafakari kwamba uko ndani ya mchana wa funga ya Ramadhani. Athalithu, jambo la tatu, shahadatu zur, ni kushuhudilia uongo. Kuna kusema uongo na kushuhudilia uongo. La kwanza ni kusema uongo. Anayesema uongo ndiyo huyo mtendaji, mfanyaji mwenyewe, lakini anayeshuhudilia uongo, hii ni nafsi ya pili. Kuna mtu anasema uongo, alafu kuna mtu anashuhudilia kwa macho na anashuhudilia kwa masikio yake, anasikiliza, na huenda anamtia moyo, anamhamasisha, anamuitikia kwa yale anayosema ya uongo ili aendelee kusema uongo. Shahadatu zur ni kushuhudilia uongo. Arabiu, jambo la nne ambalo linaweza kumfunguza aliyefunga hata kama hajala na hajanywa, alyaminul ghamus. Alyaminul ghamus ni kuapa kwa uongo na kumtanguliza Mungu, wallahi. Na mtu huenda akakaa tu akaropoka, na hutokea mtu akakaa akakwambia, ah bwana, yule bwana fulani kapata mtihani kweli kweli. Jambo gani? Akisafiri bwana pale nyumbani kwake mkewe saa 1 saa 2 kuna vijana wawili wanakuja, hataki kujua hao vijana wawili Inawezekana ni watoto wa huyo mama, inawezekana ni ndugu wa huyo mama, inawezekana ni ndugu wa mume, na wala hajui anakuja, labda wanakuja kuleta futari au kuleta pesa, ili mradi kwamba anaweza kuropokwa na jambo, na akiulizwa, bwana we, tumefunga bwana mchana kama huu wa Ramadhani, wallahi wabillahi watallahi wa rabbul Kaaba, yani anaapa kiapo kizito kabisa kwa kumtaja Mungu na kumshuhudilia Mungu kwamba hilo jambo ni la kweli, analithibitisha wakati sio jambo la kweli. Kwa hiyo kuapa kwa uongo na kumshuhudilia Mungu ni katika mambo yanayomfunguza aliyefunga, hata kama hajala, hata kama hajanywa. Alkhamisu, jambo la tano na la mwisho katika darsa yetu hii fupi, an-nadhara ila alharam, kutazama mambo ya haram. Hapa vijana wengi wanafeli katika funga zao, kutazama ya haram. Aweza akapita mtu kwa namna alivyovaa na namna alivyoumbika, haswa vijana wa kiume wakashughulika kule kutazama kwa awali ambapo kumekuja kwa bahati mbaya. Sasa atageuza na kiti chake atazame kinachoendelea mpaka dakika ya mwisho. Lakini wakati akiendelea kuyatazama hayo, taratibu yanamhamasisha, yanamtoa katika toa, yanamtoa katika ibada ya funga, kwa sababu yanamletea fikra ya kimaasi, yanamletea fikra mbaya, matendo machafu, anapata fikra ya kumuasi Mwenyezi Mungu akiwa ndani ya saumu amefunga. Kwa hiyo haya mambo matano ni katika mambo yanayomfunguza aliyefunga, hata kama hajala, hata kama hajanywa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala funga yetu hii ya mwezi 12 iwe katika saumu makbul, katika funga zenye kukubaliwa insha Allah. Na tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya mwezi huu wa Ramadhan atusamehe sisi na wazazi wetu na wazee wetu na mashekhe zetu waliotangulia akhera na walio hai. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Ndugu yenu katika iman Sheikh Rajab bin Salim Juma Al-Qushairi Ash-Shirazi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا حول ولا قوة إلا بالله ويا نعم المولى.